Hello wapendwa wangu, habari ya wakati huu, karibu sana katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitazungumza na wale ambao ahadi, unakuwa unapewa ahadi na hazitimii. Unaahidiwa kitu hakitimii. Unapewa ahadi, tutakupatia fedha, haitimii. Tutakupatia kazi, haitimii. Tutakupatia tenda, haitimii. Nitakuoa, hauolewi. Unataka kuoa mwanamke fulani, ghafla na ukataa. Yaani ni vitu ambavyo ahadi zinakuwa hazitimii mara kwa mara. Na nitafundisha remedy tatu kwa wakati mmoja. Nilimwelekeza mtu ambaye alipia ushauri na imetimia, kwa bahati nzuri imetimia, na nitakuelekeza na wewe pia. Sasa mara nyingi ukishaona unakuwa unaahidiwa ahadi ambazo hazitimii, tumia sana chumvi ya mawe kuogea asubuhi. Hiyo ndio remedy ya kwanza hiyo. Jifunze sana kuogea chumvi ya mawe asubuhi, huwa inaondoa vizuizi. Inaondoa vizuizi. Hii chumvi ya mawe nimefundisha mara nyingi sana. Kitu cha pili utakachotumia usiku kabla ya kulala. Kwa mfano umeenda kazini, umerudi, au katika mizunguko yako, mihangaiko ya kila siku, kabla ya kulala hakikisha unachukua maji kiasi. Ukipata maji ya mvua ni mazuri sana, au ya kisima. Katika remedy hizi pendelea sana kutumia maji ya asili. Maji ya asili ni maji ya mvua, maji ya kisima, maji ya bahari au maji ya mto mkubwa unaotiririka. Maji kama hayo ambayo hayajapitiwa kiwandani yakatibiwa. Unachukua maji kama kikombe kimoja, kamlia mle limao. Limao kazi yake huwa ni kuondoa vizuizi na kuvirudisha vilikotoka. Kwa mfano mtu amekufanyia madawa usifanikiwe, usifanye nini, yale mavizuizi yale yanamrudia yeye aliyeyatuma. Ama wakati mwingine tunakutana na watu wengi, unapeana mkono, unasalimiana naye, uko kwenye gari, labda gari usafiri wa umma, utashika mahali aliposhika mtu mwenye rejection au mtu mwenye laana, utakalia kiti alichokalia mtu ambaye alikuwa na rejection, naona zibeba zile roho. Kwa hiyo sasa unapofika nyumbani jioni, usilale hivi hivi. Chukua maji, weka kwenye kombe, kamlia humo limao, kisha kamlia limao, weka na sukari. Koroga sukari kiasi, unaweza kuweka limao moja, maji kombe kimoja. Kama limao kubwa kata nusu yake, kamlia yale maji ya limao mle kwenye maji, halafu weka na sukari kiasi cha nusu kijiko cha chai, koroga. Mwambie Mungu asante kwa sababu ahadi zangu zinaweza kutimia. Taja ahadi ambayo unataka itimie. Labda unataka kazi, unataka tenda, unataka mke, unataka mme, chochote ambacho unaona kinakuwa kina kizuizi. Nawa ile mikono. Sema Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mikono yangu hii ulionipa, kwa sababu Mungu umeniahidi ya kwamba utabariki kazi ya mikono yangu, na kuomba Mwenyezi Mungu kupitia mikono yangu hii, hiki kizuizi kikapate kuondoka na ahadi yangu ikatimie. Usiku kabla ya kulala, remedy ya tatu hiyo utatakiwa ufanye kwa ajili ya kutakasa ulimi wako. Kumbuka chochote, yani maisha ni maneno na maneno yanatamkwa na ulimi. Ukisoma katika Biblia inasema, sikumbuki ni kitabu gani, uzima na mauti viko katika nguvu ya ulimi. Sasa usiku kabla ya kulala, usilale tu bila kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kabla hujasali, hujamuomba Mungu, utachukua unga wa mdalasini, cinnamon powder, unachota pinch kidogo, weka kwenye mkono wako. Utachukua unga wa karafuu kidogo, weka kwenye mkono wako, na utachukua na chumvi ya mawe pinch, kwa vidole pinch, na maanisha vidole viwili kidogo sana, weka kwenye kiganja chako. Changanya hivi vitu vyote vitatu: unga wa mdalasini, cinnamon powder, chumvi ya mawe, sea salt, na unga wa mdalasini na clove powder, unga wa karafuu. Chukua hivi vitu vyote vitatu, weka chini ya ulimi hapa hapa, halafu anza kutamka sasa maneno ambayo unataka. Mwambie Mwenyezi Mungu asante kwa kunilinda siku nzima, tazama hitaji langu ni hili na hili na hili na hili na halijatimia. Tamka, sali kwa dini yako yoyote. Kama ni Mkristo, sali kwa jina la Yesu. Muislamu sema ishara. Kama ni Mhindu, kama ni mpagani, we sema. Wote tunatumia elementi nne za ulimwengu. Halafu ukishamaliza kusali, na inapendeza zaidi ukitamka hicho kitu mara 100, itakuchukua kama dakika 5 au 10. Unaona? Baada ya hapo meza, mwambie asante Mungu kwa sababu vitu hivi vitakwenda kutimia. Kwa hapo nimekuelekeza vitu vitatu. Kila siku asubuhi ogea chumvi ya mawe, Jioni ukirudi, nawia maji yenye limao na sukari mikono yako hii. Halafu usiku kabla ya kulala, weka unga wa mdalasini, unga wa karafuu pamoja na chumvi ya mawe chini ya ulimi wako. Hapa tunauamrisha ulimi, maneno utakayotamka yatimie haraka. Fanya hili zoezi kila siku kwa muda wa siku 40, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Mpendwa mtazamaji, hizi ni tiba zinazotoka mabara ya Asia, China, Japani, India. Ndio tiba zao hizi kwa asilimia kubwa. Wanatumia zaidi viungo, tiba za nyumbani, tiba zinazopatikana jikoni kwako na sokoni kwako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani imani na matendo. Basi fanya hili zoezi kwa siku 40, Mungu atakufungulia milango. Ongea na watu wengi. Ukimaliza kufanya hii kazi, usijifungie ndani, nenda kuongea na watu kwa siku, ongea na watu wengi hata 7. Mitandao ipo, jitangaze. Universe lazima itainua mtu atakusaidia hitaji lako, ni lazima. Unaona, ni lazima. Kila kitu kiko chini ya ulimi wako, ni kiasi cha kuviamrisha vitokee. Imani na matendo. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Na imani ndogo sana. Yesu alisema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka. Mlima ni vizuizi vyako. Maana Yesu alisema utauambia, maana ni kwamba utaongea kwa mdomo. Huwezi kuambia maneno bila kutumia mdomo, na huwezi kuongea kwa mdomo bila kutumia ulimi. Kila kitu kipo ndani yako, ni kiasi cha kuvitamka na kufanya vitendo vya imani vitokee. Basi mpendwa mtazamaji, ni kukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma kokote duniani. Ukiwa Tanzania ninatuma ndani ya siku 2, nje ya Tanzania, nje ya Afrika ninatuma ndani ya siku 7. Mabara ya Ulaya yote ninatuma kwa ndege DHL. Na ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Vidonda vya tumbo vinaambatana na gas na mambo ya kufunga choo, vyote nitakutibu, utapona. Tunazo dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na uvimbe wa matiti. Unakuta unaona dalili zote za kansa. Dalili ya kansa kwa mwanamke, hasa kwa kansa ya matiti, huwa inaleta titi inavimba afu inakuwa kama upele, inakuwa na vitundu vitundu kama vya machungwa. Kwa unapoona hizo dalili haraka sana pima hospitali iliyo karibu na wewe. Na wanatibiwa kule. Kama itashindikana basi nipigie. Takutibu kwa mwezi mmoja utapona, lakini wahi mapema kabla haijafika stage ya 3 ya 4. Tunayo pia dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, uvimbe kwenye mirija, uvimbe kwenye ovary, uvimbe kwenye mfuko vya mayai, oh ndio hizo hizo ovary, pamoja na uvimbe wa kizazi. Dawa inaondoa ndani ya mfuko wa kizazi uvimbe wa sentimita 7. Tunazo dawa pia kwa wewe ambaye hupendi kuwa mnene, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya PID sugu, UTI sugu, fungus. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Inashusha pressure ndani ya mwezi mmoja na utaanza kuona matokeo baada ya siku 3. Na kwa wagonjwa wa pressure, unapotumia dawa zetu, mpendwa mtazamaji, jitahidi sana usile vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga vinapandisha sana pressure haraka, pamoja na vyakula vya sukari, hasa sukari za kiwandani. Vinywaji hivyo. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mtu aliye paralyzed kwa ajili ya pressure na mtu aliyepanuka moyo kwa ajili ya pressure. Hii ni dozi ya kutumia kwa muda wa miezi 2. Tunao dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Sukari, ugonjwa wa kisukari inashuka inakaa kawaida, dozi ya mwezi mmoja. Tunao dawa kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi, matatizo ya njia za hewa, pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, wahi mapema kabla havijavimba. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Mgongo na kutibu kwa muda wa wiki 3 pamoja na magoti, uric acid ikiwa juu, dozi ya wiki 3. Na kwa kifupi magonjwa yote ya mifupa. Na mara nyingi ukiwa na shida sana ya mgongo, chunguza aidha uliwahi kufanyia operation, ukachoma zile sindano za mgongo, tunakutibu, usio na wasiwasi. Au una uzito mkubwa, pia inaleta sana maumivu makali ya mgongo, mifupa inakuwa inasagika. Tunazo dawa pia kwa ajili ya macho, mwasho wa macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, muwasho wa macho, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, lakini pia vinyama hivi vinavyoota kwa jicho leupe, hili hapa kuelekea jicho jeusi. Dozi ya mwezi mmoja kinaisha. Tuna dawa kwa ajili ya kifafa na tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa wanaume, na tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Bawasiri mara nyingi inawapata watu wanaokaa sana muda mrefu ofisini au madereva, muda wote yuko kwenye amekaa anaendesha, au kinga za mwili zikishuka, au kutopata choo mara kwa mara.
Na tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno pamoja na matonsils. Unaona, tunazo dawa pia kwa ajili ya watu waliochanganyikiwa kwa sababu ya madawa ya kulevya, lakini anatakiwa awe na mtu wa kumsimamia dawa. Tunayo dawa yenye mvuto mkali sana inaitwa KKK. Utakuwa na mvuto mkali, utapendwa na kila mtu. Hata kama mtu alikuwa na nia ya kufanyia ubaya, akikuona hivi hawezi kufanya kitu chochote, lakini unapotumia KKK kwa ajili ya ulinzi, lazima tutakase ardhi yako. Ukishachukua KK nitakuelekeza jinsi ya kuweka alama ya ulinzi katika ardhi yako. Na tunazo pia dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi yoyote anayekusumbua. Tunazo dawa nyingi sana mpendwa mtazamaji, huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Kwa watu mlioko TikTok, nenda kwenye profile pale kwenye bio, kuna namba yangu ya WhatsApp 0622074085, utaiona pale. Kwa watu wa YouTube pia namba yangu kwenye profile, tumia ile yenye WhatsApp hiyo ambayo nimeitaja hapa. Na Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa nami kwa hizi dakika 10. Usahau kushare na watu wengine katika majukwaa mbalimbali, lakini pia nakusihi sana usahau kulike na kusubscribe kwa wewe ambaye ni mgeni, na kwa wenyeji asanteni sana kwa kuwa nami. Mungu awabariki sana. Bye.